Nichukue nafasi hii kuleta kwenu ujumbe au barua ya kichungaji iliyoandikwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Na naomba tuupokee, tusikilize kwa makini. Wapendwa mapadre, watawa na halmashauri walei Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, yahusu kurejeshwa mikutano ya kuimarisha imani jimboni, madodoso ya sinodi na ujenzi wa kanisa kuu. Kwa hiyo barua hii ina mambo matatu: kurejeshwa mikutano ya kuimarisha imani jimboni, la pili ni madodoso ya sinodi, na tatu ni ujenzi wa kanisa kuu. Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia baraka na neema nyingi katika maisha ya kila siku. Kwa namna ya pekee tunamshukuru sana kwa kurejeza hali ya matumaini kwa kupunguka kwa uviko 19 katika jamii. Ninayo mambo matatu. La kwanza, mwaka jana Agosti 8 nilihimiza tahadhari dhidi ya uviko 19 kuendana na maelekezo ya Wizara ya Afya na serikali. Tunamshukuru Mungu kwamba hali kwa sasa inaonekana kuboreka, japo kuna ugonjwa hapa na pale. Yatupasa kuendelea na tahadhari za usafi, kunawa na maji tiririka na sabuni, kutumia vitakasa mikono na barakoa, pamoja na kupima afya endapo mtu atahisi dalili zisizo za kawaida. Kila mtu atumie busara kwa kujilinda, akitambua kwamba maambukizi hayajaisha katika jamii 100%. Kwa kuzingatia hayo yaliyoelezwa hapo juu, kwa barua hii narejesha mikutano, makongamano, kutembeleana na kusemezana. Wakati wote tuzingatie tahadhari za afya. Tusibweteke kwamba maambukizi yameisha. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga na kutuponya magonjwa yote. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni la kwanza. La pili, nawapongeza kwa kuyafanyia kazi madodoso ya sinodi ya maaskofu. Lengo la awamu ya kwanza ni kusikilizana ili tuweze kuona namna bora ya kusafiri pamoja hadi kufikia uzima wa milele. Maana yake mambo yaliyoibuliwa na madodoso kamwe yasitumike kujenga kuta za chuki na uhasama, bali yapokelewe kama kweli za kutuwezesha kujenga mahusiano mapya na bora, ili tuweze kutembea pamoja kama familia ya Mungu yenye kuunganishwa na Roho Mtakatifu na kulishwa na Kristo Mwalimu, mkate wa uzima na mchungaji mwema. Tukumbuke kwamba Yesu alisema, mtaujua ukweli na ukweli utawapeni uhuru. Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 32. Hatutaweza kusafiri pamoja wakati tumefungwa na kamba za utumwa wa uongo, dharau, hofu, unafiki, uregevu, uonevu, ubaguzi na mengine kama hayo. Taasisi zetu hasa familia, jumuiya, mashirika, vyama na mikondo ya kitume, shule na nyumba za watawa zifanyie kazi yale madodoso mpaka tufike kwenye viwango vya kuridhisha katika kusafiri pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni la Pili. La tatu, kuhusu ujenzi wa kanisa kuu. Na kanisa kuu tunalolizungumzia ni hili hapa, kanisa kuu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha hapa St. Teresa. Kwenye mkutano wa Familia ya Mungu Februari 5, 2022, tulijulishwa kazi iliyofanyika mpaka sasa imegharimu bilioni 5.176. Kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi, kama tulivyoeleza kwenye mkutano wa Familia ya Mungu, imegharimu shilingi bilioni 5.176. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawashukuru wote waliochangia kwa ukarimu hata ujenzi ukafikia hatua ya sasa. Hongereni sana, tujipongeze. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka na fanaka kwa majitoleo yenu. Tunawaombea kweli, Mwenyezi Mungu aendelee kuwazidishia neema na baraka nyingi na fanaka nyingi katika kazi zenu, katika utume wenu. Mjue kwamba mnajiwekea hazina mbinguni. Tunajiwekea hazina wapi? Mbinguni. Kukamilisha ujenzi pamoja na kuweka mazingira ya kanisa vizuri bado ni kazi kubwa. Iliazimiwa tufanye yafuatayo katika kikao cha Familia ya Mungu. Kwanza, kila parokia, parokia teule na vigango wahakikishe wanachangia kila mwezi kwenye mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa kuzingatia viwango vipya kila mwezi. Na hayo tuliazimia kwenye kikao cha Familia ya Mungu. Kwa kutimiza hilo, shughuli za kawaida za jimbo zitaendelea bila kukwama. La pili, waamini na taasisi za kanisa wajiandae kwa harambee kuu kama ile ya mwezi Mei mwaka jana. Natumaini tunaikumbuka ile ya mwezi Mei mwaka jana. Kwa hiyo tujiandae kwa harambee nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa, tuko tayari kwa harambee kuu kabisa kutoka moyoni? Basi tujiandae vizuri. Mwaka jana tulikusudia kupata shilingi bilioni 1 milioni na milioni 800. Mwaka jana tulikusudia kupata hivyo bilioni 1 na milioni 800. Tulizipata zote? Hapana. Zilipatikana milioni 726, milioni 726,583,319. Hata ilikufika nusu. Milioni 700 nukta tulizipata. Yaani ni pungufu ya bilioni 1.073. Kwa hiyo hatukufika hata nusu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tulikuwa tumeifikia. Kazi hii ni yetu mpaka tuimalize. Kazi hii ni yetu mpaka, hebu turudie wote. Kazi hii ni yetu mpaka tena tena, tutaimaliza kwa moyo wa furaha na upendo bila manunguniko yoyote. Tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, na tutaimaliza kweli na tutapata baraka kweli. Kaya zilizolaza viporo wafuatiliwe ili wawajibike ipasavyo. Katika harambee hii ya pili, kila kaya ichangie kwa ukarimu walau kiasi cha shilingi 15,000 na zaidi. Angalau shilingi 15,000, 15,000 na zaidi. Kwa hiyo ukiweza kuchangia zaidi kabisa hata mamilioni mamilioni, changa tu. Lakini kiwango cha chini ni 15,000. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi kupitia usimamizi wa kaya na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na risiti zitumike kwa ngazi zote. Hatimaye kila dekano Atakabidhi michango yote ya dekania yake ifikapo mwisho wa Juni 2022. Kwa hiyo mwisho wa Juni mwaka huu dekania zitakabidhi michango hiyo. Harambee hii ni fursa nyingine ya kupima na kuonesha umoja wetu katika azma ya kuendeleza ujenzi wa kanisa kuu kwa ushirikiano wa mapadre, watawa na walei jimboni Arusha. Tutaweza kuwa na kanisa kuu mwakani katika adhimisho la yubilei ya miaka 60 ya kuwa jimbo. Mwaka ujao tunatimiza miaka 60 ya kuwa jimbo, yubilei. Tutakuwa tayari tumeshakamilisha kabisa, eh? Kwa hiyo tutaadhimisha pale. Tumsifu Yesu. Kuna wasiwasi hapo? Tunaweza kabisa. Kazi hii ni yetu mpaka tumalize, tena kwa furaha kabisa. Ofisi ya fedha itatupatia mbinu nyingine za kuchangia ujenzi huu. Kwa kumalizia, na waalikeni tukikaribishe kipindi cha neema cha Kwaresma kitakachoanza Jumatano ya Majivu tarehe 2 Machi 2022. Ujumbe wa Kwaresma mwaka huu ni huu: tunawasihi kwa jina la Kristo mpatanishwe na Mungu. Hebu turudie wote, tunawasihi kwa jina la Kristo mpatanishwe na Mungu. Tunawasihi kwa jina la Kristo mpatanishwe na Mungu. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20. Huo ni ujumbe mahususi katika zama hizi tunaposhuhudia mafarakano na uhasama wa kutisha katika jamii. Tukipatana na Mungu, bila shaka tutapata hekima na nguvu ya kupatana sisi kwa sisi. Tukumbuke kwamba utambulisho aliyotuagiza Yesu ni huu: mkipendana watu wote watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Yohane sura ya 13 aya ya 35. Mkipendana watu wote watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Basi tukipatanishwa na Mungu tutakuwa kweli hai kiimani na kimaadili. Na watakieni baraka na neema tele katika roho ya mwondoko
Kujitambua, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo.
Katika Kristo. Mhashamu Isaac Amani, Askofu Mkuu, Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Naomba tupokee na tutekeleze kwa vitendo.